Nimesema kwamba wewe ni yule mtu fulani ambaye unadandia mashow sana. Yaani ukiona mtu ametrend unadandia. Ukiona mtu amedandia ana trend kidogo unadandia na story kumuhusu. Sasa vipi, let's do this thing, tufanye kitu kwa pamoja. Tatizo lako la Mulamwah bro vipi?
Bro, I don't want to talk about that story right now. Let's talk about my project. Let's talk about important things. Let's talk about important people.
Yeah.
Sitaki kuongelelea watu. Yeah.
Let's talk about important people.
Yeah, kwa sababu hata pia nikiongea anything I say bado inaenda inakuwa shifted.
Yeah.
Unaona? For example, hii story hata mimi hata sina noma, hata sijui inaitoa wapi. So I don't want to talk about it. And even the guy himself who is offended is a bully. Si mimi alitukananga Kamene akasema sijui Kamene amefanya nini. Alafu akisema mtoto wake anafanya Bashambia anakasirika. Sio mimi nilisema hata. In fact, I was just there and I was being told what people are saying online.
Yeah.
It's not like even we sat down and said, wacha tuongee kumhusu huyu mtu. Ah, mimi sitaki kuongea hiyo story.
But lakini bro, angalia kwanza hii story.
Bro, with all due respect, sitaki kuongea hiyo story, sitaki kuongea hiyo msee.
Ona.
Let's talk about Wanyola, let's talk about my show on 7th of June. It's happening. Nunua ticket yako M Tickets. Come and watch stand up comedy.
Talking about important people kama ulikuwa umeniambia, like na story ya Mulamwah unasema kwamba tusizungumzie. You mean Mulamwah?
Bro, I don't want to talk.
No, yani you mean that guy maybe is not important maybe kwa interview.
Bro, asante sana kunihost. Munez, let's go.
Oh, God, what's wrong bro?
I don't want to talk about that story. Wewe una insist na hiyo story.
No, lakini hey, bro.
Nimekwambia I don't want to talk about it. Bado unaendelea.
Ni sawa lakini si bro story ya hey, jamaa vipi?
He? Nimeona zangu ama nimeona nini? Number one, mnataka kuniambia Oga Obinna ako emotionally unstable. Hiyo ni kitu nimeona na Oga Obinna. Oga Obinna ako emotionally unstable. Tofauti ya Oga na AZZIAS ni huyu ni male na huyu ni female. Yaani nakuanga right, sauti ya ground nakuanga right. Oga Obesity, Oga Obinna anakuanga anapatia watu advice sana kwa ile show yake. Anakuanga hadi counselor wa marriage ukiendelea show yake. Lakini sasa mimi hadi ebu we Oga Obinna anakuanga emotionally unstable because tusemeni tu kweli, umeenda interview, hao watu wanakuuliza vitu hujui. Of course unajua Oga Obinna angejibu tu hiyo story, huo msee of course angeenda next question, Oga Obinna ajibu. Huo msee lazima angeuliza na hiyo question ziishe, waende question ya show yake. Lakini Oga Obinna ako emotionally unstable. Munez, twende. Like ah bro, hapana. Tofauti yake na AZZIAS ni AZZIAS ni mdemu, Oga Obinna ni mwanaume. Ah, watu wanaume wafanyagi hivyo. And mnajua point ni nini? Point ni we all know si Oga Obinna alileta story ya Mulamwah. Unajua hakuna mtu ajui si Oga Obinna alileta story ya Mulamwah. Sisi wote tunajua si Oga Obinna alianza kuongea story ya Mulamwah. Sasa bro, si ungekaa tu ujibu hizo maswali na story ishe. Oga Obinna mimi lakini nimekuwa nikiwaambia na nafurahi Oga Obinna alichukua advice yangu. Mnaona siku hizi watu wanafanya interview ni wa TikTok. Because niliambia Oga Obinna, we ni mnoma ku MC. Mambo ya kuimba uwezi, kuhoji watu wa maana uwezi, uko emotionally unstable. Mwanaume mzima tu ai, tusemeni tu kweli, kama watu wako na akili, watu wako machua. Huyu msee angemuuliza stori za Mulamwah mara ya kwanza, Oga Obinna ajibu tu vile, vile aseme, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne zingeisha. Waonge mambo ya show yake because angemuuliza zaidi hapo, lakini jamaa ako emotionally unstable. Hebu oneni hii video. Hii ni video ndo mimi nijue Oga Obinna ako emotionally unstable, na si hata si kando hiyo nikajua Oga Obinna si mtu anaweza fanya interview za maana. Ni viri vile amechapa saa hii, hakuna group anatembea nao akivuta bangi, walikuwa wameenda kwa Oga Obinna show. Huyu ni guest ameanza kuimba kwa show ya Oga Obinna. Unajua when this guy, huyu msanii akaanza kuimba, Oga Obinna ndo ameanza kumove, hata concentration ikatoka. Yani unakuwa kwa hiyo show ya Oga Obinna, Oga Obinna ana concentrate na watu vitu 1 million, simu nini, yani patia guest attention. Oneni hii video.
What you wanna be when you grow?
Aha.
I wanted to be somebody, somebody.
Oga Obinna akaamka, ndo huyo anaenda hadi huyu msee anaimba, umeona akarudisha hivi kichwa because huyu ndo mtu unaimbia, umekuja show yake.
Be friends with everybody, everybody. Controlled by nobody, nobody. Ooh, so the child was in my life.
Ona hapo already alikuwa ameshatoa huyu msanii timing.
But that is why they all show me, all show me. Pull up selector.
Ni Nviiri akaanza pull up selector.
DJ. Pull up.
Oga Obinna Stick kwa kuoji watu wa TikTok. Mi ndakwambia we ni MC mnoma sana. Mnoma, mi hiyo hakuna kitu mtu anaweza ni convince. Oga Obina ni MC mkali, mkali. Tukitafuta MC wakali Nairobi we ni mmoja. Lakini unaona hizi ufala hata watu una interview ingi wa ufala ati ule analia, "Oh, toa show yangu." Yaani bado uko na maclout. God amekupatia platform poa Oga Obina, but bado unapenda clout zingine za ufedule fedule. Kwani hao watoto unaita TikTok, si waambie hata mkikuja hii show mkitoka muact professional, la mwingine ati sijui oh, ulinishikani una chase bado clout za ufedule. Munez, Munez, Munez twende. Hey, hawa wanda, mi nashukuru mimi kwa vitu zile nashukuru Mungu, ni Mungu kuniweka kwa hii dunia nione vitu sikuwa nategemea naweza ona. Yaani jamaa emotionally pale hayuko sawa. Eh? Emotionally. Emotions bana, huyu jamaa ako down. Mwanaume una walk, who does that? No, tuongeni ukweli, mwanaume mgani anafanya kitu kama hiyo? Huyu mtu kwa hii interview angeuliza Oga Obina, awangeshinda story yote nini, story ya Mulamwah. Tunajua Mulamwah ni bully, tunajua Mulamwah ni mtu wa kifedule, Mulamwah ana deserve kila kitu inamfanyikia, but Oga Obina angejibu, hata ajibu amwambie, bro, sasa kusema ukweli nimezijibu. Yani kuna venye tu si ajo, unajua hiyo story Oga Obina akitoka sasa, unajua hiyo story imeni hurt. Hiyo story by the way, Oga Obina, you need counseling. I need to talk to you, my friend. As a man you don't act like that, my friend. Ndio maana nawaambia Oga Obina, stick kwa vitu za TikTok. Zile maadvice unakuanga nazo mbili mbili, fanyia watu wa TikTok. Hizo fanya, hizo unajua kufanya. Mu angalia vitu za TikTok za ushebedu, stick to that my friend. Eh? Ati mtu anakaa hivi anaambia Oga Obina, Oga Obina pia ana advice watu. Hata Mulamwah ulikuwa wrong ukisema Oga Obina. Yeah, I think nyinyi wote tu mko same, Mulamwah na Oga Obina, because Mulamwah wewe unachongoa. Nakumbuka ulichongoa nani? Kamene. Wewe ukichongolewa unalia. Wewe Mulamwah wewe ni mtu pia mpeti. Wewe block hadi Nicholas Kioko, but hiyo si point. Point ni Oga Obina ako emotionally unstable. How do you run a show kama hiyo yako Oga Obina na uko emotionally hivyo? Eh? How do you run kama hiyo show kama hiyo yako na uko na emotions hivyo? Hmm? How do you run such a show? Now emotions ndo zina how do you run a show with emotions? You're not trusted to run show ya kipedeshe ya mtu wa maswali. Wewe sina nimekuwa nikisema, lakini vitu mu husema ndo hizi zinatokea. Oga Obina amebebwa na emotions hapo. I don't want to talk about it. I don't want. Mimi nilisema every time I say, mnaenda mnanigeuzia. Munez, Munez, Munez twende, Munez twende. Munez kila sasa hata wewe Munez unajua. Mimi hiyo siku nikabebi alikuja na hiyo swali. I don't want to talk about it. I don't want to talk about it. I don't want. I am leaving this show. Munez twende. Kwanza unajua nimeona vile Oga Obina alikuwa amekaa. Amekaa hadi mguu juu ya mguu ingine. Oh, this nigga man. Ah, bro, manze. You need to put your emotions in check. Eh? Oga, you need to put your emotions in check. Mwanaume, that's not how a man should act. Tofauti yako na AZZIAS ni nini? Oh, Azziad alifanya the same thing. Mimi nakwambia, mimi nikienda interview, hata niulizwe nini, nitajibu. Mbele ya Mungu, mimi hata niulizwe nini, nitajibu. Karabakasheketa. Mi hata niulizwe nini, nitajibu. Niulizwe vitu zile ziko kwa public. Nisiulizwe vitu zile haziko kwa public. Lakini nikienda interview, hata niulizwe nini. Sawa, niulizwe nini nikienda interview, hata niulizwe nini nitajibu. I am a man, niko na Mercedes and I have a brain. I have a brain. I have a brain. Oga Obina is emotionally unstable. Unstable. Kuna mtu mwingine pia ako emotionally unstable. Nani ule? Nani huyo?
Kuna msanii mwingine pia, wako wengi, Oga Obina, Otile, Khaligraph. Khaligraph ndo hadi alikuwa anabishana na mafans wake kwa IG juu amesema sijui nini. Bro, Mungu nisaidie. Unajua mi kuna vitu musema, kuna kitu usema, two things you should never say as a human being. Never and always. Useme I can never do this because life will change. And I always do this because again life will change. But kuna vitu mi naweza sema. Siwezi, I can never kill a woman because ya mapenzi. I can never do that. Ati niue dem because tumeachana kuna mtu mwingine, I can never do that. I love my life so much. Na kuna dhambi zingine kwa hii life muambia, ukijiekea ama ukifanya vitu zingine blunder, hata Mungu akikusamea we mwenyewe utakuwa unaifikiria zitakuhaunt. Si, I can never, siwezi walk out kwa interview kama hii. Nitajibu maswali ama niambie mimi kama sipendi hao watu sitaenda. Mimi hamwezi niona na mtu si vibe naye. Kama sipendi hao watu wa hiyo radio na wameniita sitaenda. But the moment nimejiavail nitaulizwa swali nitajibu. Unajua, alafu interview ya radio ni different na ile kuulizwa maswali na watu umekutana nao mtaani. Unajua mtaani unaweza tembea because Oga Obina nini kama celebo au watu wa news BTG, Plug TV, hao watu tu wa news wamekutana naye. Nani nini maswali na nini na nini. Unajua hiyo unaweza lenga because hauko kwa hiyo mood, labda umetoka kwa restaurant, wewe ni superstar. Lakini umeenda radio, a big man like you. Oga Obina, si wewe ni mzazi? The last time I checked, na hata mimi kuambia mimi nakupenda because I respect you, ufanye hiyo show yako ya ufedule because your kids na wewe nakuonaga umesimama kama mzazi. The last time I checked, you are a parent. Ai, ai, Chineke, Oga o, Oga o, Oga o, sir, what's happening, Oga o? Oga, what's happening, oh? Oga, you walking out? Oga, emotionally unstable. Omera is emotionally unstable. Is emotions. Someone touched your emotions. Oh, Oga is a baby. Oga is a baby. Oh, Oga is a baby. I don't talk about it. I don't talk about it. I need a glass of water, man. Ha, ha, ha. Mimi nakwambia wonders shall never end. Oga Obina is always the counselor. Oga Obina is always trying to counsel people wakikuja kwa show about relationships. No, you know, anakuanga hivi na hiyo suti yake. Yeah, you should not do that. Nakumbuka Oga Obina akiadvise ule mdemu wa kulia akiambia huyu mwanaume ako na kazi mingi. Unajua hata history, yani hata it makes sense. Yani ni kitu ingine stupid ya kifedule. Oga Obina angejibu tu because we all know, sisi wote tumeona hiyo video. Oga Obina hana makosa. We all know Mulamwah is a bully. We all know Mulamwah hana talent. Oga Obina ako na talent hata kushinda Mulamwah. But right now, if you look at it, yo, you guys, if you look at it, Mulamwah ameact more mature than Oga Obina. We, wonders, mimi nakwambia kitu moja nimejua leo, nimejionea. Wonders shall never end in this life. If that is Oga Obina walking out of an interview, eh? Unajua, if that is Oga Obina walking out of an interview because emotions zake zimechezewa, wonders shall never end. Wonders shall never end in this life. Unaget? Kama huyu ni Oga Obina amesimama akatoka kwa hiyo interview ati juu emotions zake zimechezwa na anajifanyaga yeye ndo Mr. Know All. Kumbe you don't know anything. Ni kierere unakuanga nayo Oga Obina. Eh? Oga Obina unakuanga tu na kierere. Hakuna kitu unajua because ai mimi niko surprised. Honestly mimi sitadanganya, I'm surprised. Najua. Huyu ni Oga Obina ametoka interview. Emotions zake zimeshikwa. Watu hawajacheza na emotions zake vile Oga Obina emotions zake zinafaa kuchezewa. Eh? Yet, but unajua mi nawaambianga nikisemanga Oga Obina anafaa kuoji watu wa TikTok peke yake. I know what I'm saying. I know. I know. Na mi nampatianga flowers pali na mnajua kufanya MC ni mnoma. I always give him flowers. Say, hey bro, this guy ikifika ku MC kama uko na event harusi, hey, this guy knows what he's doing. This guy can really carry the crowd. Huyu jamani ni mtu pesa yako ukimlipa kufanya hizo vitu pesa yako itakuwa bomba. Si fiti. And I think ile men conference unafanyaga wewe ufai hata kuichea. Wewe unafaa kukuja pia kama guest. Wacha mtu mwingine aichea. Hata acha Munez. Juu nilikuwa naona tu Munez ametulia hapo. Munez, Munez twende. Munez, Munez, Munez. Oga Obina asikia amelia kwa hiyo range. Hadi wakafika huko paliofanya nini. Mulamo alisema hata punda ikiuma mtu sijui wapi, Oga Obina ako na opinion. I don't talk about it. I don't talk about it.